Abbas Pira kama jina lako linavyo sound inaonekana kama mchezo, lakini by the way kwenye mpira kidogo uligusa gusa, sio mara moja, mpaka Chelsea kule ukafanya majaribio na mambo mengine, lakini tutaki tuzungumze sana. Leo klabu ya Simba inashuka dimbani, klabu bingwa Afrika, na kuangalia kama wanaweza kuendelea sasa kwenye hatua inayofuata wakiwa na wenye kundi wako vizuri sana. Kwa upande wako ukiangalia mpira unaofuatilia kwa muda mrefu, unaangalia experience ya Simba, klabu za Tanzania, za Afrika Mashariki, za Afrika, unaionaje Simba sasa kwenye mchezo huu?
Simba lazima unajua kuna kitu nasema tactical football. Kwenye tactical football kuna physical performance, tactical performance na technical performance. Lazima wahakikishe wanakuwa 100%. Hiyo moja. Ya pili, psychological confidence iwe high. Umenipata? Ya tatu ni tunasema ball passing strategy ambaye ni philosophy ya football ya Simba ambayo ni nzuri. Upigaji wa pasi. Kuna mambo mengine kama passing play, midfield tactical discipline, midfield passing, midfield pressing, midfield tactics, combination passing, game speed, passing confidence, passing decision, tactical finishing, tactical free kick. So haya mambo yote nimekutajia ni mambo ya kiufundi ambayo ni tactical football. Unaona? So lazima wahakikishe wako 100% kwa sababu baada ya kumfunga Al Ahly, psychological confidence imerudi kwa Simba. Umeona? Tunasema passing decision yao imekuwa nzuri, passing confidence imekuwa nzuri, team confidence, psychological confidence, finishing speed, finishing skill, passing skill, man marking system, kuna kitu tunasema shoulder to shoulder imekuwa nzuri kwenye defense, defensive tactics, discipline defending imekuwa nzuri pia ya Simba. Sasa ile ground passing, pass za chini imekuwa nzuri, through pass, penetrating pass imekuwa nzuri. So nimekutajia mambo mengi ya ki-tactical football, ufundi wa mpira. Simba wamekuwa vizuri baada ya kumfunga Al Ahly, umenipata? Sasa lazima Simba wakumbuke kama consistent performance yao lazima pia waijenge wakicheza away games, isikuwe home games peke yake. Wasitegemee kila saa kuja kumfunga mtu ajaze uwanja wamfunge taifa. Yaani ni nzuri lakini sio hivyo kila saa. Umenipata? Sasa wawe na consistent performance mpaka away games. Umenipata? Sasa naamini wakifanya mambo niliyokuambia kiufundi ya tactical football, watafanya vizuri. Umenipata? Sasa lakini kama nilivyokuambia, kama lazima wahakikishe attacking strategy, attacking football inafanya vizuri, attacking attitude, attacking confidence, attacking unity inakuwa nzuri, umoja wa kushambulia wanafanya vizuri, lazima wahakikishe wanafanya vizuri. So mambo hayo kama watafanya, watakuwa 100%, naamini watashinda.
Okay. Tukiangalia mechi zao ambazo walitoka nje, tukianzia ambayo walienda Kongo na ile ambayo walienda kule Uarabuni, walikula 5-5 na haikuwa na picha nzuri kwa maana kwamba ilionekana kwamba wako kiwango chao ni cha chini sana, kwa sababu kufungwa goli 5 mfululizo kwamba inaonyesha kwamba hamuko vizuri sana, ingawa nyumbani wanashinda, lakini kama nje mko vile. Hii inaleta picha gani kwa timu za kwenda ugenini unafungwa goli 5 nyingi, alafu sio mechi moja kwamba useme labda ulikosea mfululizo?
Kuna kitu lazima ukumbuke, kama Simba wana matatizo ya defense, wakubali wakatae. Umenipata? Sasa kuna kitu tunasema defensive tactics, defensive play, defensive plan, defensive unity, communication on defense, shoulder to shoulder. Walikuwa hawako vizuri kabisa. Corner kick defending, wamefungwa kwenye corner sana. Nafikiri mechi ya Congo pale goli 2 walifungwa kwenye corner kick defending, hawaja defend vizuri, na goalkeeper organizing play. Umenipata? Goalkeeper alikuwa hawezi kuorganize team vizuri, lakini huwezi ukamlaumu goalkeeper kama defense haifanyi vizuri. Umeona? Ndio maana nakwambia defensive play, defensive plan, discipline defending, defensive tactics, shoulder to shoulder, Vitu vitano vya ufundi ya tactical football ilikuwa haviko vizuri vya Simba. Sasa kama defense inakatika, kwa maana timu ambayo inashambulia kama Al Ahly na wale AS Vita walikuwa vizuri. Kuna kitu tunasema attacking passes, pasi za mwisho walikuwa wanafanya vizuri, umenipata hizi timu. Sasa unaona Simba hawako vizuri kwenye defense, unaona defense yao ilikuwa haina nidhamu, ama discipline defending, tactical defending ilikuwa haiko vizuri, defensive plan haiko vizuri, discipline defending haiko vizuri, communication on defense haiko vizuri. So nafikiri defense ilikuwa tatizo kubwa ya Simba kufungwa zile goli 5-5.
Lakini kwenye group sasa hivi Simba unaionaje?
Mimi bana, ukiniuliza Simba leo atashinda, na akishinda kwangu mimi Simba nawapa 90% kwenda through, 90% kwenda, kwa sababu wao wana advantage kubwa baada ya kushinda zile mechi mbili hapa, hata kama wamefungwa, kwa sababu anamaliza nyumbani. So hata kama mfano kapoteza bahati mbaya, bado akija hapa na home ground advantage na consistent performance yake, home ground advantage ni kubwa, hajapoteza na ameshinda mechi kubwa. So ile psychological confidence, unaona kuna kitu tunasema psychological quality. Maana yake nini? Psychological quality ni quality ya akili baada ya kufungwa mechi nyingi, ile inaitwa attitude. Psychological quality ni attitude. So attitude ya Simba baada ya kufungwa zile 5-5 against Al Ahly, ile attitude yao ilikuwa nzuri, ndo ika grow psychological confidence na team confidence na passing confidence na attacking confidence. Umeona? Sasa ile psychological quality ya Simba ni nzuri, attitude yao, umenipata? Sasa naamini mechi hii Simba wamejifunza mengi sana, kwa sababu wamefanya makosa mengi. Mechi mbili goli 10 ni goli nyingi hizo, unaona. So nafikiri Simba watafanya vizuri kwa sababu wameshinda mechi kubwa against Al Ahly na baada ya pale wameshinda zote. So wana psychological confidence nzuri, wana team confidence nzuri. Ukishakuwa psychological confidence, automatically team confidence inarudi. Umenipata? Na team confidence ikirudi, kwa maana passing confidence inarudi, passing play inarudi, psychological confidence inarudi, attacking confidence inarudi, umeona, defensive confidence inarudi, goalkeeper confidence inarudi, unaona, wing confidence inarudi. Yeah, kuna kitu tunasema striker play, ambaye striker akipata mpira anacheza na play striker, kumchezesha striker. So Simba yote imerudi hiyo kwenye confidence, yeah.
Mara ya kwanza wakati Simba ipo kwenye hili group, kuna baadhi ya wachambuzi akiwemo Shafii Dauda ambao alishambuliwa sana baada ya Simba kushinda mechi kadhaa. Alikuwa anasema Simba ni underdog kwenye hili group. Ulitafsiri vipi ile kauli?
Unajua mimi nimecheza mpira na unajua ile grupu ni sawasawa kusema Madrid, Barcelona, PSG, alafu kaja ukampanga na tuseme Ipswich Town, daraja la kwanza. Ndio ilivyokuwa, umenipata? Kwa sababu yani ndio walivyotafsiri, sio mimi, walivyotafsiri, tafsiriwa hivyo
Kwa Simba ndo hiyo, kwamba Simba ndo huyu. Sawa, nimeelewa kwamba Simba ndo hichi daraja.
Ipswich Town, umenipata? Ndio ilivyotafsiriwa. Lakini ukumbuke kama kitu kimoja kwenye football tunasema unpredictable game, ni game ambayo huwezi ukaitabiri, umenipata? Sasa tumeona Wolves Premier League wanafanya vizuri, umeona. Tumeona Manchester United, philosophy ya football yao, tactics of football yao, style of play, culture of football, au kutegemea atakuja kufunga PSG, umenipata? So ile ni way of thinking kwa mtu anavyofikiri, unaona, kwa experience yake, umeona. So nafikiri Shafii kusema vile, ile ni thinking yake kwa experience yake, lakini mimi ukiniuliza, mimi nakwambia ni unpredictable, football is unpredictable game, umenipata? So naamini yeye kasema kishabiki, nothing bad, unaona. Na mimi nimeona mashabiki wamemshambulia na nini na nini, lakini tuchukulie kama ile ni football ambayo mpira ni kufurahi, haina haja ya kuzozana mambo ambayo sio mazuri, unaona. Yeah. So nafikiri ile ilikuwa ni thinking yake tu, fikra zake tu, yeah.
La mwisho,
La mwisho sijui niseme ni wewe nisaidie, niulize swali.
Kwenye huu mchezo kwamba tutegemee Simba leo itaibuka.
Yes, Simba atashinda leo. Mimi nawapa asilimia kama nilivyokuambia 90%, nafikiri nawapa Simba atashinda, unaona. Lakini kama nilivyokuambia wawe very focus. Wahakikishe zile passing focus yao inakuwa nzuri, midfield defending, midfield heading inakuwa nzuri. So nafikiri wakifanya mambo, wakihakikisha wanamsikiliza mwalimu kwenye kuhakikisha wanakuwa focus kwenye tactical football yao, philosophy ya football yao, style of play, culture of football na defense haifanyi problem, nafikiri watapata matokeo. Yeah.
Asante sana basi pia.
Asante sana kaka.